Kiukweli sisi kwa sababu naweza nikasema haijatufikia, kwa hiyo tunahisi kwa upande wetu tunahisi kama hatuchukulii sana serious, na ndio maana tumekutana hapa wengi kama unavyoona mic, hamna mtu alovaa hata mask alofanya nini, lakini nadhani siku zinavyozidi kwenda, tunavyozidi kupata elimu juu ya hili swala, nadhani tutakuwa na awareness kubwa zaidi. Yeah.
Kuhakikisha kwa show ya Diamond, wewe kama official DJ, unaiona vipi kazi zako?
Kikubwa ni kipato at the same time, lakini pia kujitangaza. Kwa hiyo kama imeahirishwa show ya Europe, which means tutaahirisha na show ya Africa pia, kwa sababu kama ilikuwa tumalize Europe mwezi wa nne tuanze Africa. Kwa hiyo nadhani zikiahirishwa zote, kwa hamna kujitangaza, kuna kipato ambacho kitaingia.
Wasafi Festival mwaka huu watu wanategemea maybe itawahi kuanza, na tunaenda katika kipindi cha uchaguzi mpaka sasa hivi ni mwezi wa tatu, tumeingia watu wameshatangaza mwezi wa tatu na mwezi mwingine. Hii inaashiria kwa mwaka huu hakuna Wasafi Festival tena, ukiwa kama mtu wa karibu.
Nadhani viongozi wataongea zaidi. Ukimtafuta Tale, ukimtafuta Salamu, atazungumzia swala la Wasafi Festival. Yeah.
Kigoma, 10 years of Diamond Platnumz. Tumeshuhudia wewe umefanya vitu vingi sana. Tukirudi kabla ya kuwa DJ, watu wamekufahamu kama mtangazaji na vitu vingine. Nao uko part ya DJ. Watu wanatamani kumuona Romy Jons akirudi katika kile kipindi cha backstage cha zamani ulichokuwa una host, in case people don't know that. Romy Johnson tutamwona kwenye Wasafi TV kama mtangazaji ama atabakia kwenye radio as a DJ?
Sasa hivi tuna kipindi ambacho kina wiki 3 ambacho kinaitwa Turn Up Friday. Turn Up Friday, mimi nakuwa ni kama mtangazaji, ni kama hype man at the same time. Kwa hiyo tuendelee kukua karibu na Wasafi TV, tuwe karibu na Wasafi FM. So unaweza mkamwona RJ the DJ akawa kama Romy tena kwenye nyuma ya mic.
Ngoma zako tatu kwenye playlist yako lazima
Ngoma ya Simba mpya hii, Jeje, yeah, Tanasha, Naam, Gere, namaliza na Mbosso. Yeah, Sonona.
Mara ya mwisho kuwasiliana na Tanasha Donna ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho tunatoka Marekani kurudi Dar.
Oh yeah.
Yeah.
So mnawasiliana hata mara baada ya kuachana na Diamond?
She's my friend. So mara nyingi tunazungumzia muziki, kwa hiyo ni rahisi kuzungumza mimi naye.
Umesema Jeje pamoja na ngoma ya Gere. Lakini kwenye ngoma ya Gere imekuwa na story nyingi sana. Amekopi ngoma ya Joro, lakini kwenye upande wa video ngoma ya Ibiza imekopiwa as a DJ, lakini as ndugu yake wa karibu, mshikaji wake alimuomba mwanadada yule akopi, lakini akapitiliza, ama ilikuwaje?
Mimi niseme kitu kwamba hakuna mtu atakayeweza kutengeneza kitu chake. Hakuna mtu atakayeweza kusema nitengeneze gari ya aina yangu, lakini pia itakuwa ni gari. Kwa hiyo muziki tumeukuta. Muziki watu wameanza kutengeneza miaka hiyo. Kwa hata ukisema utengeneze muziki wa aina yako, lazima kuna muziki utaingia ambao tayari ushatumika.